Siku ya leo kikosi kizima cha Jamii Yetu kimefunga safari moja kwa moja hadi katika kitongoji duni cha Kayole viungani mwa jiji la Nairobi. Kuna mambo mengi ambayo hukumba mtu maishani, na kama tunavyojua kwamba kila mtu huja duniani kwa kusudi, japo tunakuja kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanazaliwa wakati ambapo huyu mke na mume wamekutana pamoja wakafunga ndoa wakasema kwamba tunahitaji watoto. Na wakati mwingine unaweza zaliwa hata kama huyu mama yako ama ambaye ni baba yako hawajapanga. Na wakati mwingine pia unaweza kuja duniani ukazaliwa na msichana ambaye hata umri wake bado haukufikia kubeba mimba na kuzaa. Lakini ndio hivyo, ushafika duniani, tunakuja kwa njia tofauti. Swali ni, inakuwa vipi wakati ambapo mtoto anazaliwa kabla ya wakati ule ambao wewe kama mama ambaye umebeba mimba ama huyu mwanamume ambaye amekudunga mimba hamkuwa mmepanga kwamba sasa ni wakati ambapo tunataka huyu mwana, hususan ikiwa kwamba hamjaingia katika mahusiano ya kindoa. Hilo ndilo ambalo tunaangazia siku ya leo, kwani linafanyika sana katika jamii na mara nyingi linakuwa changamoto hususan kwa familia ama jamii ambazo ni za maisha ya chini.
Mi nilijua boyfriend nikiwa class 8. Na hiyo kujua hiyo boyfriend kwa 8, nikapata tu mimba mwezi wa 4 tukiwa term 1. Kupata mimba nilikuwa na stress juu naenda kukalia mtihani. Nashindwa sasa nikizaa kwa exam room. Sasa vitu kaa hizo. Sasa kwanza challenge kubwa ilikuwa venye nitaambia mama yangu, juu mama yangu ni mtu wa pressure na ni mkali tena. Unaweza mpea news ingine astuke. Sasa mimi nikakaa na hiyo mimba mpaka ikafikisha 4 months kama sijamwambia. Sikuwa naenda clinic, lakini sikuwa na hizo morning sickness, sasa angejua. Shule walimu hawakujua, ni rafiki yangu tu mmoja nilimwambianga niko na mimba, na yeye akaniambia hataambia wengine. Sasa kuona hii mimba inaendelea kugrow na nafaa kwenda clinic, mtoto angaliwe kaa ako sawa, nikaamua kuambia mama yangu. Nikamwambia mimi niko na mimba na ni ya kijana fulani. Na hata kijana mwenyewe nimemwambia, lakini hajatake action, hajanipea majibu kama atakubali mimba ama atakataa. Mamangu yeye akanyamaza tu, hakunijibu. Tukakaa tukakaa, akaniambia nikaona mamangu yani areact. Sasa niko najiuliza kama nitoe mimba, watu marafiki zangu tukienda kucheza PE nini mimi sichezi. Sasa hata wanaanza kushindwa nini mbaya na mimi. Tukienda parade, mimi nashindwa kusimama kwa parade juu ya hiyo kizunguzungu. Nikasema mimi nitatoa. Nikaenda sasa venye unaweza enda kwa watu naanza kuuliza, nasikianga watu wanatoanga mimba, wanatoaje? Mtu anakwambia ndio tumie majani, mtu anatumianga sijui kuincha. Sasa nikasema mimi nitajaribu. Sasa nikanunua majani. Kununua majani nikasema nitaenda kuchemsha, lakini kuna kitu kwa roho inanikataza. Ananiambia niwache. Sasa mama wangu siku moja akakuja akaniuliza, najua sasa ilikuwa imeanza kutokea. Akaniuliza uko sawa? Namwambia niko sawa, ni kunona. Namwambia tu ni kunona. Akaniambia uko sawa kweli? Namwambia eh. Akaniambia tutaenda hosi. Yaani alikuwa ashajua tutaenda hosi upimwe nione kama uko sawa. Nikakuja tu nikamwambia siku moja niko na mimba na nikaa ni miezi 5, si uko sure. Na ni fulani ndio responsible. Akaniambia nataka kwenda kuongea na huyo kijana aone kama atakubali. Tukaenda na yeye tukaongea na huyo kijana. Yaani alikubali tu ile shingo upande tu. Ndio avoid issues. Akasema yeye atachukua responsibility ya mtoto. Sasa nikakaa na hiyo mimba naenda shule. Labda wiki moja tena siendi, nakaa home. Juu mamangu alikuwa ashaenda shule akaelezea mwalimu. Sasa mwalimu alikuwa akiniona absent anaelewa reason. Tukakaa hivyo mpaka tukafika hiyo mwezi ya KCPE.
Na ulikuwa na miaka mingapi ya wakati sidhani?
Nilikuwa na 18, nilikuwa na 17.
Wakati ukiwa class 8.
Sasa kufika hiyo time ya KCPE ndio sasa nikashikwa na stress kabisa. Si concentrate na mtihani. Na yani nafikiria tu naweza za hapo kwa exam room na wanafunzi wenzangu wajue nilikuwa na mimba. Juu mimi mimba yangu iko inaonekana sana, mtu ange notice kama niko na mimba. Mamangu yeye ananipea tu hata ananiambia we, hata nilikuwa nimesema siendi kufanya hiyo mtihani. Sasa yeye alikuwa anakaa ananiongelesha ananiambia We chukua tu heart ufanye mtihani, at least ukuwe hata na pepa moja yenye unaweza enda mahali useme nilifika hapa. Si mimi nikakaa nikafanya mtihani, nikafanya vizuri. Results zikatokea, nilikuwa na 325. Lakini haikuwa marks yangu juu mimi nilikuwa mtu mwerevu. Sasa juu ya kufanya huo mtihani na stress.
Huyu msichana wangu ndiye alikuwa msichana wa kwanza na ndio mtoto wa kwanza kwa hii nyumba, na alikuwa mwerevu sana shuleni. Sasa ilipofika wakati alikuja akaniambia ako na ujauzito, nilifikiria sana. Naye nikasema siwezi kubali aende akatoe mimba, na mimba si ugonjwa. Juu mimba iko na muda wake. Akishafikisha miezi 9 anaweza jifungua tena, nikamrudisha shule. Kwa hivyo nilichukua majukumu, nikaenda nikaongea na walimu shuleni. Then mwalimu mkuu pia alinisaidia sana. Juu ilikuwa mwaka wa mwisho, akasema tuache tu amalize shule vizuri, alafu tutaona vile tutafanya. Sasa ilibidi nilikuwa kila mara na mcancel, juu huwezi jua mtoto akitoka kwa nyumba ako na nia gani. Sasa kila mara nilikuwa akienda shule nafuatilia. Akirudi kwa nyumba nahakikisha kama amerudi. Akikosa shule nilikuwa nafuatilia nijue amekosa kwa nini. Mpaka ikafika wakati akafanya darasa la 8. Alipofanya mtihani alipita vizuri. Naye alijifungua mwezi Disemba mwezi wa 12. Naye form 1 walikuwa anarudi Januari. Sasa by the time form 1 warudi shule, nikaona alikuwa tu ako na mwezi moja, mtoto bado ni mchanga. Nikamwambia tulee mtoto kwanza, akifika kitu kama miezi 3 4, kama nitakuwa nimefanikiwa nitamrudisha shule.
Nilijipata tu nimebeba mimba yake. Nikaamua nisitoe. Nitamweka mpaka nimpate mwenyewe juu sijui mpango ya Mwenyezi Mungu.
Hebu niambie kidogo Cynthia, nipe historia kidogo, mambo ilikuwa namna gani? Umeeleza kwamba wewe ni wa umri wa miaka 20, kumaanisha kwamba wakati ukibeba huu ujauzito hauko umefikisha miaka 20, 19 hapo hivi, sio?
Ndio.
Kwa sababu ujauzito unachukua miezi 9 kisha ndio mtoto azaliwe.
Ndio.
Ilikuwa namna gani? Je, ulipenda kuwa kwenye yale mahusiano ama kuna hali ilikulazimisha kuingia kwenye yale mahusiano?
Sikuwa nimependa, lakini nilijikaza. Wakati nilikuwa nimeenda shule, nilikuwa nasoma, nilikuwa college. Nikaamua nitaenda tu na mtoto nisome nikiwa na mimba yangu. Lakini ilikuwa na changamoto, saa zingine unajaribu kutoka uende class, lakini kizunguzungu inakushika unarudi kwa nyumba. Sasa sikuwa nahudhuria class zote. Saa zingine pia unapata mama ananilipia hostel, ananiprovidea food, lakini nikipata sina pesa, najikaza tu, najieka hivyo nisikule kitu, ndanunua matunda nikule, najua itasaidia. Lakini sikuwa namharakisha, anipe hii nataka hii nataka hii, najikaza tu.
Kwa nini ulikuwa unang'ang'ana wewe na mama yako? Alikupa ujauzito, alikuwa wapi? Yeye hakuwa anawajibika?
Hawajibiki, naeza muomba pesa lakini anasema hana kazi. Sasa naachana tu na yeye, inabidi naelezea mamangu, juu mamangu ndo ananielewa.
Alipomaliza form 4 ndio wakati corona ikaingia. Sasa corona ilipoingia, si unajua hakuna kwenda kuendelea college ama nini, zile lockdown hizi. Akafanya hivi, akaitwa na rafiki walikuwa wakisoma na yeye, twende kibarua Ngong Road. Haya, akaenda akapata ile kibarua, ikawa anaenda huko. Sasa wakati alipoendelea kibarua, walikuwa wanafanya hii ya kuhamisha watu, unaona.
Ilikuwa kibarua gani?
Wakati alipoendelea na hii kibarua, kumbe amepata boyfriend huko, mimi sijui, aniambii. Lakini mimi nilikuwa nikimuongelesha, namwambia ukienda kazini uwe umeenda na lengo moja, umepelekwa huko na kazi. Ukipatana na vijana huko wasijaribu kudanganya, maanake wewe bado hujaenda college, bado masomo yako si ati imekwamia hapo, unafaa uendeleze zaidi ya hapo. Kwa hivyo ukiwa kazini wewe fanya kibarua yako, lakini mambo ya vijana uchunge. Sasa msichana wangu kumbe ashapatana na boyfriend huko, haniambii.
Nini ilifanya ukajiingiza kwenye mahusiano?
Ni babangu. Yaani hakuwa anatuprovidea vizuri.
Kwa namna gani?
Yaani hata tuseme tu hakuwa ana provide. Sasa nilikuwa naona saa zingine tunafukuzwa shule. Naona mamangu ana struggle kupata hiyo pesa. Sasa naenda kwa huyo kijana ananipea pesa, naenda nalipa hiyo mtihani, kama ni mtihani ama nini yenye nimetumwa. Sasa ukikuja kuambia babangu kwa nyumba, yeye ni anasema tu Yaani hakujibu, anakuambia si lazima uende hiyo shule ama nini. Sasa hiyo ndio ilifanya nikaona kuna mtu mwenye nikifukuzwa mtihani anaweza nipea hiyo 200 ama 300 niende nikalipe. Hiyo ndio reason why.
Huyu kijana anafanya kazi?
Alikuwa anafanya kazi.
Na mbona ulifikiria tu kwenda kwa kijana kupe pesa badala ya kusema si nishuke watu wawili watatu nitakuwa nimepata hizo pesa?
That time sikuwa na hiyo interest ya kushuka sana. Nilikuwa tu nashukanga lines. Sikuwa nashuka kila kitu. Nilikuwa tu nashuka watoto wa shule lines wananipea 50 bob hivyo hivyo. Sasa hiyo pesa haikuwa inatosha yani, tuseme hivyo. Juu sasa ukienda kwa huyo kijana ukimwambia nataka 500 anakupea. Yeye hakatai. Sasa hiyo ndo niliona hiyo ni njia rahisi naweza fanya.
Baada ya kupata mimba alichukua jukumu, akakubali, alichukua jukumu.
Hakuchukua. Yaani ni mtu tu unashinda umemvuta, lazima umkumbushe. Na sasa mi niliona kaa nataka kufanya afanye, kaa hataki mi nitalea tu mtoto wangu.
Unajua siku hizi vijana wanaongeanga. Hata kwambia hataki mtoto lakini matendo yake itakuonyesha. Sasa tu ni kufocus na maisha yangu na mtoto sahii.
Babake anasema atatuma pesa, hatumi, ukimtafuta humpati. Sasa mimi juu niko na hiyo talent ya kushuka nywele, nilikuwa nashuka watu nywele nikiwa na mimba ya mtoto. Nashuka watu naenda nanunua vitu naeka. Juu hata sikuwa nataka kupea mamangu stress. Juu pia yeye maisha ametulea, babangu ni mtu ako tu, hafanyi kitu. Mamangu ndio baba ndio mama, yeye ndo anafanya kila kitu. Sasa sikuwa nataka kumuongezea hiyo mzigo. Sasa nilikuwa naenda nashuka watu, nanunua vitu za mtoto naeka, naeka, naeka. Sasa nikazaanga Disemba.
Ni wale watu wa kupanga panga mtu. Atakwambia nitakuja kwenu, nitakuja, hakuji. Nitakufanyia hii, nitakufanyia hii, hafanyi. Ni wale wa kuongea lakini hatendi.
Unajua wazazi wake?
Siku yenye mzazi wake alikuja hapa, mimi sikuwa, nilikuwa shule. Sijapatana naye bado.
Sasa mama mwenye kijana si alifika akatuona na tukajuana na akasema atarudi. Alipoondoka hajawahi piga simu aniulize mtoto alizaa ama mnaendeleaje ama nitapanga siku nifike, hakuwahi piga.
Ulipopata mimba ukaja ukaambia wazazi wako, walichukulia vipi hiyo swala kwamba sasa umepata mimba na unajua sasa maisha ndio tunapambana? Yaani walichukulia vipi hiyo habari?
Walikasirika, lakini bado mama aliniita kando akaniongelesha na akasema amekubali. Lakini ile juu nimewakosea, pia mi naona nimewakosea vibaya sana.
Nikaingiwa na stress, nikawa sasa natafuta venye naweza kumsaidia asiwe mtu wa kukimbilia ile mambo na kutoa. Wasichana wa siku hizi wanajua mengi, anaweza kimbilia ile kutoa. Sasa nikamwambia, unajua nini? Biblia inakuambia hivi, ukishatoa mimba umeua na hutawahi ona ufalme wa Mungu. Na siwe nimekulelea kanisani wewe, na siwe unajua mambo za Mungu wewe, usifikirie mambo na kutoa. Wewe kubali tu hivyo, ulee mimba yako mpaka uzae mtoto. Sasa mimi shida ilinishika ni nitaongeaje na baba yake? Manake baba ni mkali. Nikawa sasa natafuta njia ya kuongea na babake. Siku moja nikamwambia baba yake, tukiwa pale tu nje sisi wawili, nikamwambia unajua nini? Mimi naona mtoto anatapika, anatapika, nikipika hii anasema hataki. Nikipika mchele anasema inamfanya atapike. Sasa mimi nashindwa ni nini kinaendelea. Akaniambia si umpeleke kwa daktari, wewe ndio ujue ni nini kinamsumbua. Sasa nikatumia hiyo hekima hivyo. Nikawa sasa nikajifanya tulishaenda kwa daktari na akapimwa na ukweli ikasemekana ako na mimba. Mimi nikaja nikamwambia babake jioni, nikamwambia ni kweli vile anavyotapika hivi ni kweli ni mjamzito. Baba akaniambia kesho ukiamka mwambie sitaki kumuona hapa, atoke aende kwa huyo bwanake. Unasikia vile nimekutuma? Nikamwambia ni sawa, nitamwambia. Lakini sasa mimi akiniambia hivyo, mimi simwambia ati wewe utoke uende kwa bwanako. Nilikuwa najua yeye ni baba na lazima awe na hasira kama mzazi. Lakini mimi kama mama ndio hata mimi nimekasirika, nimeingiwa na ile hasira. Lakini nikiangalia mtoto wangu jinsi vile nilivyomlea na shida, nikajiuliza ndio babake amesema nimfukuze aende kwa bwanake. Na sasa kule huyu kijana simjui, kijana mwenyewe sijui kama alikubaliana ama hakukubali hiyo mimba, ama atampokea mtoto wangu ama atampokea. Nikasema hapana, wewe babako anasema utoke uende kwa huyu kijana, lakini we baki tu hapa, akija akileta tu kelele zozote nitamuongelesha, Jambo yenye inaweza mteremsha hasira anisikilize.
Tunaweka pumziko fupi, hatimaye tutarejea baada ya mwendo si mrefu. Usiende mbali.